Ya mataifa ya nchi. Haya yanajiri baada ya wizara ya kutangaza kuwa orodha ya huduma 36 ambazo hazipatikani nchini na zitagharamiwa kwa kiwango kisichozidi 500,000. Fatime Suleiman amelifuatilia swala hili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mapema leo Wizara ya Afya ilichapisha rasmi huduma 36 za matibabu ambazo Wakenya wataruhusiwa kutibiwa nje ya nchi kupitia mpango wa bima ya SHA. Na licha ya habari hiyo kuja kama afueni kwa Wakenya wengi, kiwango cha juu cha malipo kimewekwa kuwa shilingi 500,000, na kwa wagonjwa wa magonjwa sugu hilo ni kama tone la maji baharini.
I think that's a drop in the ocean, because even if you are traveling to overseas, I think that's only the plane ticket.
Wagonjwa wa saratani sugu ya damu wanasema gharama ya matibabu ambayo ni upandikizi wa uboho nje ya nchi ni ya juu mno, na kwamba bila msaada wa kutosha wengi wao hulazimika kutegemea michango ya wasamaria wema.
Of Health doesn't really offer enough support or help that we need as cancer patients. Yeah, so mostly as cancer patients, we find that we are doing a lot of fundraising and having to ask for a lot of support from friends and family because it's really not well catered for.
Miongoni mwa huduma ambazo hazipatikani nchini ni pamoja na upandikizaji wa figo na maini kwa watoto, upandikizaji wa uboho na matibabu ya kurejea hisi za akili, huduma ambazo kwa sasa zinapatikana tu katika hospitali maalum za kimataifa. Wagonjwa sasa wanaitaka serikali kutenga bajeti ya dharura kwa matibabu ya wagonjwa sugu, wakisema maisha yao hayawezi kuwekwa kwenye mizani ya kifedha. Kwao SHA inapaswa kuwa mwanga wa matumaini, sio kizingiti cha kuishi.
Maybe to expand, like adding more money for cancer is different and it's expensive. It's not like other diseases. So most of the time you find like the money that have been set aside for that is not enough.
Fatime Suleiman, TV47.